Amesema kutokana na wizara hiyo kuwa na jukumu kubwa kwa taifa, hivyo amewataka watendaji wake kubadilika na kuwa wabunifu zaidi ili kuwezesha Zanzibar kuingia katika uchumi wa viwanda ambavyo vitaleta mabadiliko makubwa ili Zanzibar iweze kuingia katika uchumi wa kati. Amesema kuwa wizara imeandaa sera mbalimbali ambazo zinaweza kuifanya Zanzibar kufikia uchumi wa kati, ikiwa ni pamoja na sera ya biashara, viwanda na mpango kazi ili kuyafikia malengo hayo waliyojiwekea. Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko amesema hayo wakati akizungumza na watendaji wa wizara hiyo pamoja na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali katika ukumbi wa Makonyo Chake Chake Pemba, baada ya kumaliza ziara yake ya kikazi kisiwani hapa.
Kwamba jukumu tuliokuwa nalo linatufanya sisi watendaji wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko tujibadilishe, kwa sababu tunatakiwa tubadilishe nchi kwa kuwa na sera madhubuti za kuiwezesha Zanzibar kuingia katika viwanda ambavyo vitaweza kuzalisha na kuweza kutupitisha sisi nchi yetu katika nchi zote zile ambazo zimefikia katika uchumi wa tatu. Hii maana yake kwamba mipango yetu sasa hivi yote iendane na kushajiisha viwanda. Mipango yetu sasa hivi yote iendane na kuhakikisha kwamba biashara tunafanya sio biashara ya kawaida tulikuwa tunaifanya.
Akizungumzia suala la zao la karafuu, alieleza kuwa Zanzibar imefanya vizuri kwa miaka 5 iliyopita kwa uzalishaji wa zao hilo, ambapo serikali imenunua tani 20,000 kutoka kwa wananchi ikiwa na thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 285. Aidha, amesema kuwa bei ya ununuzi wa zao la karafuu haijashushwa kama baadhi ya wananchi wanavyodai, kwani hiyo ni ahadi ya serikali katika kustawisha maisha ya wakulima wa zao hilo.
Rais wa Zanzibar akisema kwamba tutaendelea kuuza bei kama tulivyotoa ahadi. Maana kutumika maneno nasema kuna tusha kusikia baadhi ya wananchi hapa Pemba wana wasiwasi kwamba bei itashushwa, na kuna watu wanasema kwamba wamezungumza na wanunua, kwa hiyo bei itashushwa. Lakini niseme tu kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumejiandaa vizuri na tuko vizuri, na kwamba bei ya karafuu kwa mujibu wa matamshi ya Mheshimiwa Rais itaendelea kuuzwa kwa bei ile ile ambayo tumeuzia kipindi chote. Na
Pia alikagua kiwanda cha makonyo kilichopo Wawi na kuangalia shughuli zinazofanyika katika kiwanda hicho. Nikiripoti na Sahatib wa ZBC.